Uhali gani Mtanzania mwenzangu, ni matumaini yangu mzima wa afya, na kama kawaida tukusomea vichwa vya habari vya magazeti hapa nyumbani Tanzania leo tarehe 31 mwezi wa 10 2017. Gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Mwelekeo, habari kwa kina. Gazeti hili linapambwa na habari kubwa inayosema Lissu amvuta Nyalandu, na habari nyingine katika gazeti hili nasema Kenya mvurugano tupu, haki na usawa vitaileta Afrika iliyo njema. Na habari nyingine nasema mjane amwangukia Rais Magufuli. Hilo ni gazeti Mwelekeo siku ya leo tarehe 31 2017 mwezi wa 10. Na habari nyingine katika gazeti nasema katiba mpya ilivyoyeyushwa rasmi. Habari kamili utasoma katika ukurasa wa 3. Kenya inakumbusha ulevi wa madaraka na uteja wa kisiasa. Habari kamili katika ukurasa wa 12. Kariakoo Derby yaliyotokea Uhuru mtaamua wenyewe. Habari kamili katika ukurasa wa 30. Gazeti jingine, gazeti ya Habari Leo. Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Mwanza kitovu cha usafiri Afrika Mashariki, asema JPM. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Uhuru akubalika 98% uchaguzi wa marudio. Bandari Dar yasogeza huduma zake Kigali. Na habari nyingine nasema 900 wasimamishwa shule kwa penzi la binti mmoja. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Mje nunua gazeti lako hili la Habari Leo usome kituko hiki cha 900 wasimamishwa shule kwa penzi la binti mmoja. Kiachana gazeti leo, basi gazeti Uhuru tarehe ya leo 31 siku ya Jumanne, gazeti Uhuru lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema CCM ya mlipua Nyalandu, yasema watu wanaondoka kasi imewashinda. Samia atoa maagizo Wizara ya Fedha. Na habari nyingine katika gazeti hili nasema viongozi hawakuja kufanya starehe, asema JPM. Viongozi hawakuja kufanya starehe. Huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akisema maneno hayo. Na gazeti hili linapambwa na habari, picha kubwa kabisa ikionekana rais akizindua daraja la Furahisha jijini Mwanza. Gazeti jingine ni gazeti Tabibu. Gazeti Tabibu lenyewe linapambwa na habari kubwa kabisa nasema faida za mdalasini katika tiba: hurekebisha sukari mwilini, kiboko ya matatizo ya hedhi, huimarisha utendaji kazi wa ubongo, tiba ya fangasi za miguuni, tiba ya fangasi wa miguuni kupooza. Habari kamili utasoma katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Tabibu. Mchaichai hutibu maumivu ya hedhi. Na habari nyingine katika gazeti hili nasema athari za ugoro katika mwili wa binadamu, ugonjwa wa pumu sasa basi. Na habari nyingine katika gazeti nasema kidugalo kiboko ya upungufu wa nguvu za kiume. Basi kuweza kujua zaidi, basi nunua gazeti lako hili la Tabibu uweze kujisomea zaidi. Suluhisho la ugumba la bainika. Ni lipi hilo au dawa ipi hiyo ambayo inatoa suluhisho la ugumba? Basi nunua gazeti lako la Tabibu Jumanne ya leo uweze kujisomea kwa undani zaidi. Gazeti Jamhuri. Gazeti Jamhuri lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Kigwangalla alikoroga, atoa agizo linalopinga la Rais Magufuli kuhusu hifadhi, aagiza operesheni kuondoa mifugo hifadhi isitishwe. Wafanyakazi wasema bila kuwapa maandishi hawatatekeleza. Afuta vibali vya uwindaji alivyotoa Profesa Magembe. Na habari nyingine nasema serikali isifungie magazeti. Habari kamili katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Katika makala nyingine nasema muhogo China tutukomboa. Habari kamili katika ukurasa wa 3 wa 5. Na habari nyingine nasema stani yatupasa kufanya kazi kama Wachina. Makala nyingine katika gazeti nasema serikali inabariki wengine tunakumbuka Arusha. Soma habari kamili katika ukurasa wa 21 wa gazeti hili la Jamhuri. Gazeti Tazama. Tazama Jumanne ya leo lenyewe linapambwa na habari kubwa kabisa inayosema Zitto Kabwe ya mkuta. Dhana ya uzalendo Dhana ya uzalendo wake sasa yatiliwa shaka. Vita ya makinikia ya muumbua yammaliza. Rais Magufuli amtolea uvivu, afichua siri nzito. Habari kamili katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Tazama. Na habari nyingine nasema hoja ya Msigwa kumng'oa Spika Ndugai kichekesho. Habari kamili katika ukurasa wa 8. Hoja ya Msigwa kumng'oa Spika Ndugai kichekesho. Habari kamili tutasoma katika ukurasa wa 8 wa gazeti Tazama. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mbowe asimshangae Askofu Pengo, asikitikie Chadema yake. Habari kamili katika ukurasa wa 10 hadi wa 11. Na habari nyingine nasema Nape hakutakiwa kutetea sheria ya vyama vya siasa. Ulimwengu kweli, akili mingi huondoa maarifa. Habari kamili katika ukurasa wa 6. Na habari nyingine nasema Rais Magufuli na hesabu za kuelekea 2020. Gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Nyalandu atoa sababu 6 za kuondoka CCM. Kenyatta aibuka na ushindi wa 98%. Na habari nyingine nasema JPM atangaza kiama kwa wakuu wa mikoa wasiojenga viwanda. Habari nyingine katika gazeti nasema Muhimbili atoa ufafanuzi ndugu kusukuma vitanda vya wagonjwa. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na katika upande wa michezo, habari iliyopewa kipaumbele nasema Cristiano Ronaldo hatarini kufungiwa tena. Habari kamili katika ukurasa wa 30 wa gazeti hili la Mtanzania. Gazeti Nipashe. Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Nyalandu ajivua gamba avae gwanda. Katibu mkuu Chadema azungumzia wakati ujao. Habari kamili katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Ombi maombi kwa Lissu laliza wengi kanisani. Ombi maombi kwa Lissu laliza wengi kanisani. Na habari nyingine nasema Magufuli asitisha bomoa 3000. Katika upande wa michezo, habari iliyopewa kipaumbele nasema Yanga hasira zote kwa Pluijm. Sweden ya mwaga neema nchini. Neema gani hiyo? Basi nunua gazeti lako la Nipashe uweze kujua kwa undani. Na gazeti jingine ni gazeti Mwananchi. Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Nyalandu ajitoa CCM, Lowassa afunguka, aeleza sababu za kujiondoa, ajivua ubunge. Chadema asema wamelamba dume. Uhuru Kenyatta atangazwa kushinda urais Kenya. Maajabu ya biashara ya vitumbua, maandazi darasani. Rais Magufuli azuia bomoa Mwanza. Na habari nyingine nasema Paroko da asimulia walivyovamiwa na kuporwa. Habari kamili katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi Jumanne tarehe 31 mwezi wa 10 2017. Basi kwa siku ya leo hayo ndio magazeti machache tuliyofanikiwa kuweza kuyapata. Ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, burudani na mengine mengi, usisahau kusubscribe katika chaneli hii.